Hiyo nyumba ukiingia, baba mwenye nyumba akikutaka lazima umkubali.
Hata kama una mume wako.
Hata kama una mume wako, bwana nyumba ukimkataa basi nyumba hiyo hukai.
Okay, mimi ni Hassan Sadam presenter wako. Leo tuko Uswahilini. Nishakwambia kumbuka tunakuwa na maisha ya Uswahilini. Hakikisha unafahamu maisha ya Uswahilini.
Hamna. Ni mkubwa miaka 38. Miaka mingi sana kwa sasa.
Una mtoto kabisa ambaye ananizidi mimi?
Ah, mimi ninaye mtoto takriban sasa hivi wa miaka 18.
18.
Eh, mwanangu wa kwanza.
Mwana wa kwanza.
Eh.
Da, sasa bi mkubwa nataka tujue bana kipindi cha uhusiano wako. Sasa hapo hapo tunazungumza unajua miaka 38 bana kama binti hivi. Ila sasa tunazungumzia kuanzia ndo 18 kuja mpaka 20 28 hivi. Sasa pale kidogo pale nilikuwa plate number hii yenyewe ile ndo mpya sasa hadi sasa.
Hadi sasa changamoto kama changamoto ziko nyingi na nimepitia changamoto nyingi. Hasa nimepitia changamoto kwanza baada ya kuwa na mume wangu. Kuishi naye na kuja kuzaa naye hawa watoto na baadaye kuniachia hawa watoto na kuingia mji wa Dar es Salaam. Kuanza kuingia kwenye nyumba zetu hizi za kupanga. Nimekumbana na changamoto nyingi sana za baba wenye nyumba, mama wenye nyumba.
Uswahilini kabisa.
Swahilini kabisa, yani nyumba nyingine unakuta nikikaa mwenye nyumba anakwambia kila chakula unachopika lazima na mimi nigaie kidogo ndo ukae kwenye ukae.
We, acha utani kwamba una mwenye nyumba lazima umpe chakula.
Lazima umpe chakula, nicho kupika chakula kizuri lazima naye umpe. Sasa naambia hapana, bajeti yangu inasema mimi na familia yangu. Sasa naye mwenye nyumba tena unataka nini nikupe chakula, inawezekana vipi? Mwenye nyumba ananuna na kupa notice. Ukaja nika changamoto hizo nikakuwa kwenye nyumba nyingine tena. Ndio kwenye nyumba nyingine tena unaambiwa ha, hiyo nyumba ukiingia baba mwenye nyumba akikutaka lazima umkubali.
Hata kama una mume wako.
Hata kama una mume wako, bwana nyumba ukimkataa basi nyumba hiyo hukai.